Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa ujio wako wenye neema kwetu, kwani tunajua una majukumu mengi sana ya kitaifa na katika jimbo letu la Mbeya. Umeona ni vema ufike shule ya msingi Nero, inaonyesha ni upendo gani ulionao kwetu, tunashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Nero ilianza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2003 na ilipewa namba ya usajili EM 12024 ikiwa na jumla ya wanafunzi 1305, wavulana 647 na wasichana 658. Kwa sasa wanafunzi jumla wapo 1100 ikiwa wavulana ni 505 na wasichana ni 550. Ndugu mgeni rasmi, kuna changamoto zinazoikabili shule hii kama ifuatavyo: upungufu wa madawati 172. Shule ina jumla ya wanafunzi 1100, walimu 25 wakiwa wanaume wawili na wanawake 23, lakini na madawati 195 ambapo serikali ya mtaa imetengeneza madawati 25 na wazazi wametengeneza madawati 30. Pia tuna uhaba wa madarasa 6 yanayopelekea kuwe na sesheni mbili. Sesheni hii imepelekea mdondoko wa vipindi, kwani sesheni ya kwanza inatakiwa inaisha saa 6:30 wakati muda wa vipindi inatakiwa uishe saa 8:30. Uhaba wa vyoo. Tuna share na shule ya msingi Mapambano kwa walimu na wanafunzi, na pia havina chemba.
Hasa kwa kuzingatia hoja ambayo ameisema hapa mwalimu mkuu kwamba watoto hawa kwa sababu ya huo upungufu wa madarasa na upungufu wa madawati unawapelekea watoto wetu kumaliza masomo yao badala ya saa 8:30 wanaishia saa 6. Sasa tusipochukua hatua madhubuti, watoto wanaotoka hapa kwenye shule zetu hizi za Mapambano na Nero watakuwa hawafanyi vizuri, na hata wakifanya vizuri wanaweza wasionyeshe ushindani mkubwa sana kwa hao wenzetu wanaotoka kwenye shule nyingine. Kwa hiyo pamoja na changamoto zilizopo, wakati tunaendelea kutafuta ufumbuzi, wakati tunaendelea kutafuta suluhu ya kudumu, na nyinyi mnajua Mheshimiwa Rais mwenyewe anaitwa Dr. Suluhu. Kwa hiyo mambo yetu yako mazuri. Wakati hayo tukiendelea nayo, sisi kama wananchi lazima tuangalie namna ya kuhakikisha watoto wetu wanafanya vizuri zaidi. Lakini ametaja pia changamoto nyingine ya upungufu wa madawati. Ameeleza kwamba kwenye hii shule yetu ya Nero ina upungufu wa madawati 172. Sasa haya madarasa yakikamilika, ni dhahiri tunahitaji madawati. Maana hayo madawati hata angekuja tayari kule tuna msongamano. Kwa hiyo sijui kama hata kuna sehemu ya kuweka. Lakini sisi kwa sehemu yetu haya madawati 172 tutatoa kama Tulia Trust. Sasa mwalimu mkuu na kamati ya maendeleo ya shule, hivi mwenyekiti yuko hapa wa kamati? Yupo eh? Ah, yuko huko mwenyekiti. Sasa hili nawaachia ninyi wananchi wa Iyela, wasipoona madawati hapa kwenu, tafuteni watu wanaotengeneza madawati hapa kwenye kata Iyela. Si mnao mafundi wanaitwa nini? Mafundi seremala, si wako hapa? Watafuteni alafu watengeneze hayo madawati, sisi tutawapa pesa. Kwa hiyo hayo madawati yatengenezwe haraka kwa yale madarasa ambayo yanaweza yakawekwa hayo madawati, lakini pia tutafuatilia ili haya madarasa yakamilike na sasa watoto wetu waweze kukaa sehemu nzuri na wasome kwa muda unaotakiwa. Kwa hiyo uharaka wa hao watengenezaji madawati mimi nitakuwa nasikiliza kutoka kwenu. Mmempa mtu mmoja ambaye ni ndugu yenu, kwa hiyo namchukua mwaka mmoja, haya. Mmeamua kuwapelekea kadhaa ili kila mtu atengeneze kidogo kidogo, kila mtu awezeshwe kiuchumi, haya. Kwa hiyo tutawasikiliza ninyi. Sasa wananchi wa Iyela, kazi yenu kuwafuatilia viongozi mkisikia watoto wenu wanakaa chini hapa kwenye shule ya msingi Nero.